Mungu ni fumbo, ni fumbo kubwa, fumbo kubwa, na akili za mwanadamu haziwezi zikaelewa uhalisia wa Mungu jinsi alivyo mpaka pale Mungu mwenyewe anapojidhihirisha. Mungu huyu tunavyomsoma katika maandiko matakatifu, mara nyingi tunamwona anakasirika. Anakasirika pale ambapo watu wake aliyewakomboa, watu wake aliyeweka maagano nao wanakwenda kinyume kabisa na yale maagano. Mungu anakasirika. Na kwa sauti za manabii Mungu anaonyesha kabisa chuki dhidi ya maovu, dhidi ya kutokuwa na haki. Lakini upande mwingine tena, kama tulivyosikia katika Injili ya leo, ambaye ni somo la kwanza, Mungu ni mwenye huruma. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wako? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia neema. Kwa hiyo ana hasira, lakini ana neema. So tofauti kati ya chuki zetu za kibinadamu na chuki za kimungu ni kwamba sisi hasira zetu zimejengwa katika chuki. Tunakuwa na hasira na mtu fulani, tunamchukia, sio? Amekufanyia jambo baya, unamchukia, unamtaka huyo mtu aondoke kabisa. Hata kama ungekuwa na uwezo uangamize, una hasira kwa sababu hiyo, si ndivyo? Una kabisa, hata kama unamwombea yule Mungu, mtu aliyekuudhi, kwa vile una hiyo chuki, unataka hata Mungu amwangamize kabisa. Na kwa ukubwa wa kosa alilokutendea, wingi wa chuki. Hasira zetu zimejengwa katika chuki, na tunataka huyo mtu hata asirudi tena kwako. Hata kama mmegombana, unamchukia. Kama unakuja kanisani, unajua anaketi hapo, unatafuta kitu cha nyuma, si ndio? Hauwezi kukata uketi naye, na uketi naye hasira ndio binadamu, si ndio? Nasema Lakini hasira ya Mungu imejengwa katika upendo. Mungu anawakasirikia watu wake si kwa sababu anawachukia, kwa sababu wameuasi upendo wake, na Mungu anawataka warudi kwake. Sisi mtu tukimchukia tunataka aende, aondoke, asiwe karibu nasi. Lakini hasira ya Mungu ambayo imejengwa katika upendo, anataka watu wamrudie. Na wakishamrudia basi ile hasira yake inakoma kabisa na msamaha wake unatimilika. Kumjua Mungu jinsi alivyo na jinsi chimbuko la hasira yake ni upendo, nasi tunatakiwa tumuige Mungu huyo. Nasi hasira zetu zisijengwe katika chuki ya yule aliyetuudhi. Hasira zetu zisijengwe katika chuki ya yule aliyetuudhi, bali zijengwe katika upendo kwa yule aliyetuudhi. Na ndio tutakumbuka kwani Yesu alisema mwapende maadui zenu. Unampenda huyu amekuudhi kwa sababu huyu unayemchukia naye ni mtoto wa Mungu. Huyu aliyekuudhi ni mtoto wa Mungu na anapendwa na Mungu. Kwa hiyo hasira ya Mungu imejengwa katika upendo. Hasira zetu za kibinadamu zimejengwa katika chuki. Na lengo letu kubwa sisi ni kuwa kama Mungu alivyo. Tuseme kwamba hatuna hasira, lakini hasira zetu zijengwe katika upendo. Unampenda huyo mtu aliyekuudhi, huyo aliyekutendea jambo baya. Unampenda, unamtaka arudi ili apate wokovu. Tumwombe Mungu basi kwanza atupe ile hekima ya kukubali. Ukiudhiwa unakubali umeudhiwa. Ukichukia usifanye kwamba hujachukia, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Unajua nimechuki, lakini natakiwa ni hii chuki yangu, ni hii hasira yangu nisiijenge katika chuki, bali niijenge katika upendo hata yule mtu ambaye ninamchukia. Yesu anazungumza na watu, alafu mtu anakuja anasema mama yako na baba yako yuko hapa. Yesu akasema mama yangu na baba yangu ni nani? Akaelezea wote. Tafsiri nyingine anasema Yesu aliwakataa ndugu zake, aliwakataa wale mama yake na baba. Hakuwakataa, Hakuwakataa wale mama yake na baba yake wa karibu, hapana, bali aliongeza ule uwio wa familia yake, kwamba wale wote wanaofanya mapenzi ya Mungu ni ndugu zangu na baba zangu. Kumbe nasi vile vile basi tunatakiwa to expand the cycle of our families, not only the nuclear family, but all who do the will of God. We belong to one God. Kwa hiyo tumwombe Mungu basi. Nisema kwamba in the first reading, Prophet Micah, the anger of God and our human anger. God's anger is rooted on love. He's angry against his people because he loved them and he wants them to come back to him so that they can win life. But we human beings, our hatred, our anger is rooted on hatred. If someone annoys you, if someone offends you, you hate, you get angry, and you hate that person. You don't want even that person to be near you. You want that guy to get rid of you, get rid of him. Even when you pray to God for someone who has offended you, you pray to God so that he can punish that person. So we are invited to acknowledge that from time to time, we people annoy us and we become angry, but let our anger not be rooted on hatred, but on love. Because the person you hate is loved by God. Tumsifu Yesu Kristo.